Habari, Dar es Salaam yetu sasa tunajiandaa kuendelea kufungua biashara kwa masaa 24. Hivi ninavyozungumza tayari tumekushaunda kamati maalum ambayo jambo hilo litaanzia Kariakoo, na mwezi wa kwanza tutafanya sherehe kubwa sasa ya kuzindua rasmi utaratibu wa kufanya biashara masaa 24. Na utaratibu huu mtapewa taarifa na zitakuwa ni sherehe kubwa ambazo tutataka kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila maafisa biashara wataendelea ku identify eneo lolote ambalo linavutia kufanya biashara masaa 24, basi wananchi wafanye biashara masaa 24. Na kwa upande wa Kariakoo tumekwisha anza mchakato wa kununua kamera, tumekwisha anza mchakato wa kununua baadhi ya vifaa vitakavyotusaidia zikiwemo taa, lakini tumekwisha kaa na wamiliki wa mabenki, tumekwisha kaa na taasisi zingine nyingi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kufungua biashara masaa 24 kwa Dar es Salaam liwe rasmi. Kuna baadhi ya sheria, ndugu waandishi wa habari, ni sheria zinazojicontradict. Unakuta katika jiji la Dar es Salaam watu wanasema baadhi ya biashara zifungwe saa 6. Sasa utaratibu huo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza kuukomesha taratibu, kwa sababu mkoa huu unaruhusu na una miundombinu ya kufanya biashara masaa 24. Kariakoo ni ukanda unaohudumia nchi zaidi ya 5 hadi 6 ambazo hazijabarikiwa kuwa na bandari. Kariakoo ni soko kubwa ambalo linahudumia ukanda wote wa nchi za Zambia, Kongo, Malawi na hata baadhi ya sehemu kama Uganda, Burundi, Rwanda ambazo hazijabahatika kuwa na bandari. Nyewe mtakumbuka kwamba wafanyabiashara hao wanaikimbilia zaidi Tanzania kwa sababu katika nchi za Afrika Mashariki zenye bandari, Dar es Salaam is the shortest route ya kuelekea katika mataifa hayo. Lakini Dar es Salaam ni maeneo yanayosemwa kwamba pana amani na utulivu mkubwa sana. Kuna political stability na kuna good governance na ambayo wenzetu wa mataifa hayo wana appreciate, wanaunga mkono na wanajisikia fahari kutrade kati ya Tanzania na mataifa yao.
KM Online TV.